Sio hawatatikiswa, hawatatikisika. Kutikiswa kupo. Shida unakariri maandiko kimbele nyuma. Oh, mimi ni mwana wa Mungu, inakuwaje nipite kwenye kutikiswa? Unatikiswa tena, sio mtikiso kama tetemeko la ardhi. Bwana kuangalia, ajifanya nunda atikisiki. Tuongeze nguvu. Kwani ukitikisa kitu kikigoma mnafanyaje? Mnaongeza nguvu. Haleluya. Wanaongeza nguvu, wanakuja kutikisa kwa nguvu zaidi. Ndiyo maana kuna show fulani kwenye maisha utaipitia. By the time ukiishinda, inayokujaga inakuwa heavy kuliko ile ya kwanza. Unajiuliza, mbona nilitoboa ile ya kwanza? Nilijua naingia kwenye ulaini, mbona inakuja tena nyingine? Wameitana tena. Manake wewe unajifanya nunda utikisiki, lazima utikisike. Lakini ukibakiza kusudi la kwamba mimi ninamtumainia Bwana, na sio tu kwa maneno, unamtumainia Bwana kwa vitendo. Unamwambia Bwana, imeandikwa, watoto wangu mimi hawataaibika, hawataenda kuombaomba mikate barabarani. Imeandikwa, mimi ni mtumishi wako, utanilinda, utanitunza. Imeandikwa, nyumba yangu mimi, akilinda mtu wa kawaida haileti maana, ila ukilinda wewe Bwana nitakuwa salama. Msikilizishe alichosema, acha kutengeneza Biblia yako binafsi, utachelewa. Anamwambia shetani, nenda kamtikise huyu mwamba, roho yake siguse. Kwa nini asiiguse? Yeye kama refari yuko pale kuhakikisha sawa, unataka kumjaribu, mjaribishe. Wanangu, najua mnapita kwenye situations tofauti tofauti, kila mmoja ana tukio analolipitia kipeke yake peke yake. Inawezekana huwa hatushei, lakini viko vitu unavyovipitia. Habari ninayotaka uelewe ni kwamba kwenye hiyo show, mwanangu, hauko peke yako. Adui anachofanya, anataka kukuonyesha kwamba Mungu wako hayupo, hauko peke yako katikati ya jaribu. Sijui unapita kwenye nini, mimi sijui, lakini uhakika nilionao mwanangu, hauko peke yako. Wakati mwingine niliwafundisha hapa nikamwambia Mungu anaweza asionekane malaika, lakini yupo. Kutoka 14:19 chapa. Yupo, unalia yupo, anakuona, anakuangalia. Unalalamika uko peke yako, yupo, anakuona, anakuangalia. Lakini ikifika time yake, ukifika muda wake wa kufanya vitu, ndio tunaanza kuona utofauti. Kutoka 14:19.